Suruali ile inawakilisha hali ya unyenyekevu kwa mwanaume kumpata mwanamke. Huna unyenyekevu, huwezi kumpata mwanamke. Kama unabisha, kajaribu leo hata kutongoza mtu, kwambia, "We, hebu njoo hapa, nataka ni nani hapa. Nataka nikufanye, njoo, njoo haraka hapa." Kama naye atasema, nilikuwa nimechelewa, njoo na mimi nimekubali. Tuone kama utampata. Lazima ushuke chini, uanze kumsifia, umeumbwa vizuri, kameenda kamerudi. Na wanaume hicho kipaji wanacho. Hicho kipaji hata mimi hapa nahubiri, lakini kipaji hicho ninacho. Na kupanga vizuri, unakaa kwenye line, utakula sogea tu hatua moja mbele. Hicho kipaji kipo. Sasa lakini kwa mwanamke tunaposema ile nyama, nyama nayo inawakilisha unyenyekevu pia. Nyama ni laini. Halo? Adamu anapotaja kipengele cha nyama katika nyama yangu, nyama ni laini. Maandiko yamesema kwamba nami nitawapa moyo wa nyama, nitaondoa moyo wa nini? Wa jiwe. Moyo wa nyama na moyo wa jiwe, wa jiwe sio kama jiwe, lakini inawakilisha ugumu wa jiwe. Jiwe hata uliloweke kwenye maji litabaki vile vile. Na unaweza ukaona hata kanisani hapa wanaume ni wachache kuliko wanawake, kwa sababu mwanaume kukubali injili ni mgumu sana. Ndio maana hata kwenye waandamanaji wengi ni wanaume. Magerezani wengi ni wanani? Kwa sababu vichwa vyao ni vigumu, havielewaki, yani havibatizwi vikalowana. Kwa sababu ni mithili ya jiwe hivi. Lakini mwanamke by nature ni nyama, ni mlaini, ni soft, anaelezeka, anaambilika. Na ndio maana unaweza ukamwona hata katika maongezi pale.